Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukujuza habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Yanga Sports Club waja na mfumo mpya, mfumo wa mauaji. Mara baada ya kumaliza dirisha dogo la usajili na usajili wote ambao wameufanya, wameweza kuonyesha jinsi gani wana kikosi ambacho ni kipana lakini pia kikosi ambacho ni kizuri. Yanga Sports Club waja na mfumo mpya ambao watautumia kwenye raundi ya pili ya ligi ya Vodacom Tanzania. Nitaomba nikutajie wachezaji ambao watapatikana kwenye kikosi cha kwanza lakini pia na mfumo mpya ambao watautumia, na mfumo huu hakika Yanga Sports Club wataweza kuhakikisha wanafunga mabao mengi. Ukiangalia watatumia mfumo wa double striker. Double striker ni mfumo fulani ambao ni mzuri sana, na kama wachezaji wote kila mchezaji atakuwa na kiu ya magoli. Kwa hiyo Yanga Sports Club huenda wakafunga magoli mengi zaidi kuliko raundi ya kwanza kile ambacho walikionyesha uwanjani. Nikikutajia wachezaji na nafasi zao lakini pia na mfumo jinsi ulivyo, nitaomba nianze na goalkeeper. Goalkeeper ni Metacha Mnata kama kawaida, ndio goalkeeper namba 1 wa klabu ya Dar Young African. Ye atakuwa goalkeeper namba 1 katika mfumo huo. Lakini pia tutaanza upande wa mabeki. Mabeki hapa tutaanza na beki namba 2, anafahamika kwa jina la Kibwana Shomari. Performance ya Kibwana Shomari uwanjani inaonekana ni performance ambayo ni nzuri sana na ana uwezo wa hali ya juu. Lakini pia hapa tukiangalia beki namba 4 atakuwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Yeye ndo atakuwa beki namba 4. Lakini pia beki namba 5 atakuwa ni Lamine Moro. Huyo nadhani mnamfahamu vizuri, ni kitasa kweli kweli. Lamine Moro atakuwa full back namba 5. Lakini pia tukiangalia upande wa beki namba 3 ni Yasin Mustafa. Uwezo wa Yasin Mustafa kupanda na kupeleka mashambulizi mbele nadhani tunafahamu vizuri. Kwa hiyo naye atapatikana katika kikosi cha kwanza. Hapa tumeanza na mabeki wanne. Lakini pia tukisogea upande wa viungo tutaanza na Mukoko Tonombe. Mukoko Tonombe atacheza mbele ya Lamine Moro. Huo ni mfumo mpya ukiangalia jinsi ulivyopangwa. Mukoko Tonombe atacheza mbele ya Lamine Moro. Ye atakuwa anarudi nyuma kusaidiana na mabeki, alafu kwenda kusaidiana tena na viungo wakina Faisal Salum, Yakuba, lakini pia na Kisinda. Kisinda utashangaa atakuja kucheza kama kiungo, japo atakuwa ni winga. Atakuwa ni winga lakini ambaye anarudi tena kucheza kama kiungo, ambaye atapiga majalo lakini pia na zile spidi zake kuwasaidia akina SAIDO lakini pia na FISTON. Tukiachana na Mukoko Tonombe ambaye atakuwa anarudi nyuma kwa kama beki lakini pia kusaidia viungo, tunakuja upande wa namba 6. Namba 6 atakuwa ni yeye mwenyewe Mukoko Tonombe, lakini pia Faisal Salum Feitoto hapa atacheza kama namba 8 kama inavyoonekana hapo, yeye atamiliki eneo la katikati. Atarudi kumsaidia kiungo ambaye ni Mukoko ambaye anacheza nyuma kama beki lakini pia anasaidia na eneo hilo. Lakini pia Faisal Salum ataenda mbele tena kwa kuwapasia zile pasi nyepesi nyepesi kwa kina SAIDO na FISTON, lakini pia na kupeleka pasi za pembeni kwa kina Yakubu Songne, lakini pia na Tuisila Kisinda. Lakini pia hapa ukiangalia Kisinda atacheza kama namba 11. Tuisila Kisinda atacheza kama namba 11, atakuwa anacheza kama 11, lakini pia anarudi tena kusaidiana na Faisal upande wa kiungo katikati. Huku pia tutamuona hapa Yakuba Songne. Yakuba Songne ye atakuwa anacheza kama winga tena wa pembeni wa upande wa kulia, atakayekuwa anasaidiana na Fiston Abdulrazak, atakuwa anapanda kule lakini pia anarudi tena eneo la kiungo kusaidiana na Mukoko Tonombe. Yaani hiki ni kikosi ambacho amekipanga kwa mfumo wa kushambulia lakini pia kurudi nyuma tena kulinda. Ukiangalia upande wa mbele hapa wale ma striker ambao watakuwa ni double, yani watatumia ma striker wawili. Hapa atakuwa ni Fiston Abdulrazak ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili, lakini pia na SAIDO Ntibazonkiza, wote ambao ni raia wa Burundi. Wale wote wataenda kupambana kwa ajili ya Yanga Sports Club wapate magoli mengi. Hawa ndio ma striker wawili ambao watakuwa top. Tukiachana na hawa ambao watakuwa mawinga ambapo ni Yakuba Songne lakini pia na Tuisila Kisinda. Hapa ninaweza kusema kwamba Yanga Sports Club wamelenga kupata magoli mengi kwa sababu Kisinda anaweza akashambulia, lakini pia SAIDO na anashambulia, alafu pia na FISTON anashambulia. Kwa hiyo wanakuwa wana zaidi ya washambuliaji ambao ni wanne, na kama hawa watu wakikosa kosa, Faisal Salum anatokea nyuma kuja kumalizia ile mipira ambayo inakuwa imesahaulika. Na mfumo ni 4132, 4132. Huu ni mfumo ambao huwezi kusema kwamba kwa asilimia kubwa unakuwa unalinda, bali mfumo huu ni mfumo wa kushambulia zaidi, kwa sababu ukiangalia kuanzia mstari wa katikati ni zaidi ya wachezaji watano ambao wameelekea katika lango la wapinzani. Huo ndio mfumo mpya ambao Yanga Sports Club wamekuja nao, kama nilivyokutajia ni 4132, ambapo nimekutajia wachezaji nimetacha Mnata, Kibwana Shomari, Bakari Nondo Mwamnyeto, Lamine Moro, Yasin Mustafa, Mukoko Tonombe, Yakuba Song Faisal Salum, Tuisila Kisinda, Fiston Abdulrazak, lakini pia na Saido Ntibazonkiza. Je, kupitia mfumo huo, lakini pia na kama nilivyokutajia jinsi itakavyokuwa na uchezaji wao, unahisi Yanga Sports Club watafanya yapi katika raundi ya pili ya ligi ya Vodacom Tanzania? Basi unaweza ukashare maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.